Yes, wakati msanii D Voice akizindua kibubu hiki cha sikukuu, yes, watangazaji wote wa Wasafi TV walimiminika na walijitokeza kwa wingi wakati anazindua kibubu hicho katika siku hii ya leo. Lakini pia alitunga nyimbo official kabisa ambayo inahusiana na kibubu hiki cha sikukuu, ambapo tunaona watangazaji wa Wasafi TV walijitokeza na wakaanza kucheza, ambapo tunaona walikuwa wakijiachia kweli kweli, wakilukaluka, yes, wakifurahia nyimbo hii ambayo msanii D Voice amekuja nayo. Ni nyimbo ambayo ametunga D Voice nyimbo ambayo inahusiana na kibubu hiki cha sikukuu. So watangazaji wote wa Wasafi walijitokeza kwa wingi na walikuwa wakicheza kweli kweli, wakijiachia. Tunaona mwingine alikuwa akilukaluka mara akicheza hivi, yes, akijiachia, yani akifurahia sana katika siku ya leo ya surprise kubwa ambayo D Voice ameamua kuifanya kwa mashabiki zake. So watangazaji wote wa Wasafi waliweza kutoa shukrani, lakini pia wakajitokeza kumsupport D Voice kwa kucheza mziki huo, kwa kucheza nyimbo yake ambayo nyimbo official kabisa na special ambayo ameweza kuitunga D Voice ambayo inahusiana na kibubu hiki cha sikukuu. So walicheza sana wakijiachia huku wakifurahia hicho ambacho kilifanyika katika siku hii ya leo maeneo ya hapo hapo Wasafi WCB hapo ambapo tunaona walicheza na kujiachia. Ilikuwa ni siku fresh kabisa, siku muhimu, siku ya surprise ambayo D Voice msanii huyu wa kizazi kipya ambaye ameweza kuifanya na kuwagusa sana watangazaji wote wa Wasafi, hatimaye wakaanza kurukaruka, kushangilia, kujiachia, yani wakicheza kwa furaha kubwa, wakimsupport D Voice katika kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya na kutoa support kubwa kwa mashabiki zake, lakini pia kwa Watanzania kuhusiana kibubu hiki kabisa official cha sikukuu ambacho ameweza kukizindua katika siku hii ya leo, na akiamini kuwa Mtanzania yote ambaye ataweza kucheza basi atashinda, na akishinda atapata pesa ya kuweza kutumia, pesa ya matumizi wakati wa sikukuu, kwa sababu tunafahamu kabisa wakati wa sikukuu unaposhinda, wakati wa sikukuu ni sehemu ambapo kila mtu anatamani kula vizuri, kuenjoy maisha. Kwa hiyo unaenjoy maisha ukiwa na pesa. Kama huna pesa huwezi ukaenjoy, na ndio maana D Voice akaja na kibubu hiki cha sikukuu ambacho Mtanzania yote unaweza ukacheza kwa shilingi lako buku tu, na ukishinda tu unajishindia milioni. Ukishapata milioni basi unaanza kula bata, na ndio maana watangazaji hapo tunawaona wametoa support yao kubwa kwa kumsupport kijana huyu D Voice, msanii wa kizazi kipya, kwa kucheza, kwa kujiachia, huku akionyesha kwamba ni upendo wa dhati kutoka moyoni kweli kweli, wakimsapoti kijana huyu D Voice, msanii kizazi kipya kabisa ambaye ameweza kuliteka soko la mziki. Ukizungumzia soko la mziki, ni soko ambalo linagombaniwa na watu wengi, lakini mpaka WCB wanaamua kumsajili basi D Voice wameona kitu cha ziada, kitu cha tofauti kwa kijana huyu, ndio maana wameweza kumsajili katika lebo ya WCB, kampuni ya WCB wakaamua kumchukua D Voice kwa sababu wameona kuna kitu cha ziada, ndio maana wakaamua kumchukua na kumpa mkataba katika kampuni yao. So watangazaji ndio wameenjoy hivyo, tunaona wakirukaruka, wakicheza cheza kweli kweli, wakizunguka wakionyesha kwamba amefurahi kwa hiki kitu ambacho D Voice ameweza kukifanya katika siku hii ya leo, siku ambayo ilikuwa ni official kwake, siku ambayo ilikuwa ni special kwa mashabiki kuwapa surprise kubwa, kwa sababu jinsi walivyomsupport yeye kwenye mziki mpaka sasa hivi amefikisha mwezi mmoja tokea ajiunge asajiliwa katika kampuni ya WCB, mwezi umefika, so akaona itakuwa ni vizuri sana akitoa support, akitoa surprise kwa mashabiki zake ambao wanaendelea kusupport sana kazi zake za mziki ambazo anazifanya katika kizazi hiki, kwa sababu ni msanii wa kizazi kipya, ndio maana anazidi kusupport kazi zake ili zizidi kufika mbali, ili kijana huyu azidi kufika mbali zaidi ambako anahitaji kufika. Tunaona kwamba mashabiki ni jinsi gani wanampenda, lakini pia watangazaji wa Wasafi tunaona ni jinsi gani wanampenda, tunaona wanavyorukaruka, wanavyocheza, wanaonyesha kwamba zaidi kabisa wanamkubali D Voice. Ni msanii ambaye hana kinyongo na mtu, ni mtu ambaye anacheka na kila mtu kutokana na upendo Nao so na wakaonesha shukrani wakaona walipe fadhila kwa kucheza na kujiachia kushirikiana kijana huyu katika surprise kubwa ambayo ameifanya katika siku hii ya leo. Yes, kama huja subscribe ni kusihi tuendelee kusubscribe ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na burudani zetu kiurahisi kabisa.